Ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 GGG 3 kwenye namba 9 waga navaa uwanjani bwana. So hapa nipo na moja kati ya wasanii ambao wanatuwakilisha vyema sana. Nafikiri sura yake sio ngeni sana kwenye macho yenu. Ni aje?
Salama.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Na kuona hapa kwenye mazingira umependeza, umetupia kinyamwezi baba. Tungetaka tujue kwanza kwenye mavazi bana, imekosti kiasi gani?
Kawaida tu.
Kawaida hiyo, kawaida mashabiki wanataka kujua kwa sababu mnatuficha sana bana.
Hapana, hiyo ni siri yangu sasa.
Hamna, ni kitu ambacho tunatakiwa tujue.
Si mambo ya kawaida tu ya ndugu yangu, mambo
Ndio tunataka tujue wewe kama msanii, kwa sababu kuna watu wanakufuatilia ujue.
ni hela tu, ni hela, hela zako tu. Unapata nguo ya.
Okay, tuachane nayo mambo. DJ Hamo, hapa tupo kwa ajili ya Dafesta. Nafikiri wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mmewekwa kwenye nominees. Tutarajie nini labda kwako?
Tunzo.
Tuzo unachukua?
Ndio.
Unaamini kwamba unachukua?
Inshallah.
Kabisa kabisa. So mimi na
Ombe Mungu tu.
umetoa kazi nyingi sana hapa siku za hivi karibuni, umetoa ngoma Kipenda Roho, kuna ngoma nyingi sana ambazo umezifanya na walio wengi sana huwaga wanakupongeza sana kwa quality na the way unavyofanya video zako. Hivi unafanya fanyaje bwana kwenye video?
Kwanza mimi cha kwanza huwa ni mtu huwa waga niko creativity sana. Hata kama nilikuwa nafanya na director kazi huwa naangalia tufanye kitu gani au tununue kitu gani ili tuweze kupata kitu bora zaidi. Kwa sababu mimi nikifanya video ya aina hii, nitaangalia video nitakayotoa mwezi ujao iwe bora zaidi na ile. So mimi niko hivyo ya.
Walio wengi sana wanalalamika kwamba bwana DJ Hamo kama DJ Hamo huwa anaegemea sana kwenye upande wa mapenzi. Vipi kuhusiana na vibe ndugu yetu?
Vibe ipo soon tu, mwezi wa 8 hapo mtaona.
Na ulitangaza kwamba unakuja na collaboration na mmoja kati ya wasanii ambao wanatuwakilisha vyema sana, Bin Justin KS. Tunataka kujua kuhusiana na hilo swala liliishia wapi?
Ipo. Kaeni tayari tu.
Ulisema kwamba inakuja siku za hivi karibuni, tukashangaa kwamba imekuja mambo mengine.
Oh, kwanza unajua DJ Hamo ni msanii. Kwanza mimi waga na nikitaka kufanya kazi huwa naweka kwa ngoma yangu iwe kwanza chini kwa muda mrefu sana. Huwa naweka ndani naangalia au naangalia watu wamekaaje. Nikitoa ngoma wataipokeaje, kitu kama hicho. Ni mtu mwenyewe naangalia sana. Yaani sitoe ngoma kwa sababu ni kutoa ngoma tu. Naweza nikakaa na ngoma ndani mwaka mzima lakini sijaitoa.
Yeah. Ulifikiria nini labda kufanya na Bin Justin, maana una marafiki wako wengi sana kama akina KG Telvo. So kwa nini Bin Justin?
Mimi na KG Self na ngoma nyingi sana, tena sana.
Na huwa stoki lakini na kwa nini Bin Justin?
Kwa nini Bin Justin? Tuseme kuna ngoma ya Bin Justin kwa sababu unajua ni msanii mwenye anafanya vizuri na nikaona tunaweza tukafanya kitu fulani, so kitu kama hicho, so na nikamchagua tufanye kitu fulani. Na ngoma yetu Mungu akisaidia itatoka mwezi ujao.
Ya, nimesikia malalamiko kwa watu wanasema kwamba DJ Hamo bwana hataki kuoa ni kwa sababu ya kukimbia hela, hela zinapanda sana bwana. So nimesikia kwa watu, kuna ukweli kiasi gani?
Mimi kwa nini sitaki kuoa?
Wanalalamika kwamba umekimbia mahari bwana.
Hapana, bado mimi mdogo, lakini nawaahidi mwaka kesho naoa.
Mwaka kesho unaoa.
Naam.
So nini ambacho umekiona hapa ambacho kina utofauti kwa Dafesta zote zilizopita?
Tofauti ukiangalia maandalizi, muonekano, vitu, so wameandaa vizuri sana. So wapo vizuri.
Wapo vizuri.
Yeah.
So tutarajie nini labda ambacho kinakuja kwa miaka au miezi kadhaa zinazokuja kwa sababu ya kazi zako za kimuziki? Kumbe wanajua bwana, wanakujua.
Wanaijua sana. So mtarajie mavideo mapya, yani vitu ni vingi sana. Unaona, so back to back nitarudia kwanza mwezi wa 8 nita drop video yangu. Inshallah na mwezi wa 9 Mungu akisaidia nita drop video, na mwezi wa 10, na mwezi wa 10 pia hivyo nita drop video yangu. So na nikisha drop mwezi wa 10 nazima kidogo, so mwaka kesho tena narudia.
Na kwa nini utazima kidogo?
Mambo ni mengi ndugu yangu, so unajua tena.
Au kuoa nini?
Lazima kuoa, lazima.
Au ni mipango ya kuoa hiyo?
Hapana, mipango yangu, unajua mimi ni mtu mwenye, ni msanii mwenye waga nikitoa ngoma waga sipitishi miezi mingi. Kitu kama hicho unaona, so nakuwa na pitisha miezi mitatu au miezi miwili na naangusha ngoma, lakini nikikumbuka video yangu ya mwisho mimi ku release ulikuwa mwezi wa 3 ule, Bad to Bad.
After hapo ngaja kutoa Kipenda Roho, ilikuwa audio kitu kama hicho, hadi hivi sijatoa ngoma yote ile. Account yangu iko bure, sijatoa chochote kitu kuhusu kazi zangu za muziki, kitu kama hicho.
So labda unaweza kuahidi nini mashabiki zako na tumalize malize, maana naona watu wanakuhitaji hitaji huko. So unaweza kuahidi nini?
Oh, wakae tayari na wazidi kukaa chonjo na wazidi kusupport TV zetu, kwa sababu najua TV zetu hizi ndio zinafanya sisi wasanii tuonekane na watu wengine. Unakuta mimi kuna watu wako wanifahamu mimi, lakini wakiniona hapo kumbe ndo DJ Harmo yule. So na kuna watu wengine hawakufahamu, wananiona mimi wakasema kumbe ndo Kajambazi na kitu kama hicho. So wazidi kutusupport kitu kama hicho. So wao tayari.
Yeah, so nashukuru sana kwa muda wako baba.
Asante.
Alright. Ni The Golden Voice Kaka Jambazi TV. Ningekuomba hapo usisahau kusubscribe, share, like and comment. Sina la ziada, chao chao.